Viwanja vya shule ya msingi Katesh B, wakazi wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara wakiiaga baadhi ya miili ya watu waliofariki dunia kutokana na maporomoko ya udongo. Simanzi na huzuni ndiyo taswira halisi iliyotawala hapa kwa ndugu na jamaa. Ni msiba mkubwa baada ya vifo vya zaidi ya watu 60 katika maeneo ya Katesh na Gendabi kwenye wilaya ya Hanang karibu na mlima Hanang.
Tumepoteza ndugu zetu 63.
Hatua za uchunguzi zimeshaanza kuchukuliwa na serikali katika tukio hili linalofananishwa na la mwaka 1990 lililotokea Ndanda mkoani Mtwara.
Tumewasikia wale wenyeji wetu wanatuambia walichokisikia alfajiri ni kama gari moshi linapita kwa kelele na mtikisiko mkubwa, lakini ilikuwa ni alfajiri, wengine wako wamelala kwenye nyumba zao. Kwa hiyo mmoja anasema yeye alikuwa nje anataka kwenda Maliwato, aliona ni kama kuna kitu kinashuka kwa spidi, akatahayari, anataka kujipanga, anaanza kuona matope anamwagika, anakuja. Kwa hiyo na yeye akachanganyikiwa, basi ikawa ni kelele patashika hapo. Lakini source wanasema walisikia mtikisiko. Sasa wataalamu wa miamba watatuambia na nini ambacho kinaweza kikajiri zaidi, ili pia tufanye maamuzi kwenye zile kaya zilizobakia.
Majeruhi wote tumewaweka kwenye makambi, watalishwa na serikali, chakula, maji, matibabu katika kipindi hiki mpaka watakapotengamaa. Lakini wale wagonjwa walioko hospitalini wataendelea kutibiwa bure, hata kama utaka vipimo wanaendelea kutibiwa bure mpaka watakaporejea katika hali yao ya kawaida. Lakini pia waliotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Rais ameamuru mazishi yafanywe na serikali, kwa maana ya tununue majeneza, na tayari tumeshaagiza majeneza, na tukabidhi miili kwa familia zilizo tayari kubeba miili, na usafirishaji utafanywa na serikali kupeleka nyumbani kwao.
Tumefika katika sekondari ya Katesh ambako kwa sasa ni makazi ya muda ya waathiriwa wa maporomoko ya matope.
Maji tu yanaingia, milango inafunguliwa na maji iliyojaa, maji yenye rojo, maji yenye matope. Kilichotuokoa ni kupanda juu ya dari na juu ya bati, ndio tukapata kunusurika.
Bakisho hata chembe ya kitu, yaani mawe yote ya mlimani imelundikwa pale kwangu. Korongo ndio inapita pale nyumba, kwenye nyumba yangu, na mawe yote imejazwa pale na mamiti.
Wamenusurika kutokana na uokoaji uliowashirikisha wananchi na vyombo vya dola na kufanikisha kunusuru baadhi ya mali na maisha ya watu. Mbali na vifo na majeruhi, kumeripotiwa pia uharibifu wa makazi, vyombo vya usafiri pamoja na miundombinu ya barabara, wakati huu majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali na vituo vya afya, huku wanaopata nafuu wanaruhusiwa kutoka. Ni kutokana na hali hii iliyoukumba mkoa wa Manyara, Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kufupisha safari ya Dubai alikoenda kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28, na sasa atarejea nchini kushughulikia kwa karibu janga hilo, ambapo tayari ameziagiza mamlaka husika kuelekeza nguvu za uokozi na utafiti kwenye eneo la Katesh. Mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia Jumapili zimesababisha mafuriko yaliyoporomosha tope kutoka katika mlima wa volkano wa Hanang ulio na urefu wa mita 3414 juu ya usawa wa bahari. Raymond Nyamwihula, Azam News.
AzamTV, burudani kwa wote.